Picha yetu inaanzia katika jumba hili hapa la kifahari. Kuna mtoto tajiri yuko hapa. Rafiki yake ambaye anamsaidia kazi mbalimbali na kuja hapa akawa anamwongelesha, akamwambia dada, mbona ndani ya kuweka vitu vizuri please. Dada ikabidi amjibu shiti kweli kweli, asema wewe pumbavu, yaani mimi niko zangu hapa na mambo yangu alafu unaniongelesha kidogo. Kuna jamaa hapa akamletea kinywaji, lakini dada alipochukua kile kinywaji kwa dharau kabisa akamwagia katika sura yake, akisema ni pumbavu nini, yaani unaniletea kitu ambacho yani sikielewelewe. Akasema jamani, mbona hakina shida? Akasema shida kitu gani? Hebu toka hapa. Ikabidi yule mfanyakazi atoke, lakini huyu dada anadharau sana. Huyu binti mrembo ambaye anadharau anaitwa Sesi. Basi hapa nje kuna dereva huyu hapa. Leo baba yake Sesi ambaye ni tajiri wa mjengo huu anafika. Binti ikabidi aende kumpokea baba yake. Mahaba kweli kweli, analinga na madeko kidogo. Mzee anawasifia, asema kiukweli wafanyakazi wangu mko vizuri sana na nitawaongezea mshahara juu ya hiki ambacho mnakifanya. Lakini mtoto wake akawapiga jicho kali kweli kweli, kama vile hajavutiwa hivi. Mzee alipotoka kaambia, sikizeni niwaambie, kumbe baba anawasifia, si ndio? Hakuna cha uchapakazi wala cha nini, na nitawakomesha humu ndani, mtanielewa mimi ni Sesi au mimi ni nani. Hey, ni dharau juu ya dharau. Chizi hapa naongea, asema jamani, hivi huyu dada si anatuchukuliaje? Akasema bwana, hapa sisi tupo kazini, tunatakiwa tufanye kile ambacho kinawezekana basi. Baadaye dada Sesi anakuja hapa, amechukua vitu vichafu, anaenda kuchafua gari ya baba yake. Yeah, lakini kwa bahati nzuri mchizi hapa Peter aliweza kumuona, aliona kabisa ujinga ambao anaufanya. Baadaye alipotoka ni imani lengo lake ni kumchafulia kazi huyu hapa. Mama amfika hapo ikabidi acheke tu, maana hiki ambacho kinaendelea ni hatari kwelikweli. Ni mtoto wa bosi lakini ana dharau iliyopita kiasi. Basi mcheze ikabidi achukue ufagio hapa na kupiga usafi ili mradi gari iweze kurudi katika hali ya kawaida, ili bosi akifika hapa mambo yasije yakaharibika. Baadaye wanatoka ndani, huyu dada hakujua kama mchizi kafanya usafi. Alipofika hapa anaambia baba, gari yako ni chafu sana, ngoja kwanza uone. Mzee anafika hapa, anasema mbona gari safi kabisa, mfanyakazi hapa amefanya usafi. Najua mimi hawa wafanyakazi nao wakubali sana. Bwana dada likamshuka kweli kweli, aibu imemkuta. Ikabidi aingie tu katika gari. Yaani alitengeneza mazingira ili mradi mfanyakazi aonekane hafai, lakini mwisho wa siku ikala kwake. Leo ni siku nyingine, mchizi uko zake hapa anafanya usafi, dada akaingia ndani. Kuna kitu anakifanya hapa, sijui kitu gani. Kuna begi hapa hii ya mchizi Peter, alafu akaiweka nyuma, mwisho wa siku akasepa. Je, kuna kitu gani amekitengeneza? Wacha tuone baadaye. Baba anafika hapa, wanajiandaa kutoka, ikabidi wafungue milango kama hivyo, mzee aweze kuingia. Lakini ajabu, bibi Sesi akarudi kwa nyuma huku, alafu akasema baba, njoo uone. Yaani huyu jamaa kumbe ni pumbavu kweli kweli, angalia ameiba pesa ndefu alafu ameficha kwenye begi yake. Mzee ikabidi aulize, ina maana rafiki yangu amekuwa mwizi sasa hivi? Jamaa anajitetea, lakini dada anamkandia, anasema wewe ni mwizi, haiwezekani pesa hizi tumezikuta katika begi yako. Chiza akasema jamani, mimi hiyo begi sijaweka pesa yoyote, please naomba sana muweze kunisamehe. Mzee akamwambia sikia, kama utarudia tena nitakufukuza kazi, sitaki masiala katika pesa zangu. Bwana huyu dada ni hatari. Lakini leo wakati anatoka katika mazingira ya nyumbani, kuna majambazi wamefika hapa, wakamkamata moja kwa moja na kumteka, alafu akamwingiza katika gari hii hapa. Mwisho wa siku gari ikasepa. Hawa majambazi ni kina nani na wanahitaji kitu gani kwa bibi Sesi? Wacha tuone. Wakamwingiza ndani, wakamwambia hapa hakuna ndugu yako yeyote ambaye atakuja kukupokea au kuja kukusaidia, na mwisho wa siku utafanya kile kitu ambacho tunakihitaji. Dada kelele nyingi, wakaona bora wamzibe mdomo tu, alafu mwisho wa siku anaongea, je, tufanye kitu gani? Taarifa imemfikia mzee hapa, binti hayupo. Analalamika kweli kweli, asema hivi binti yangu atakuwa yuko wapi? Mbona siku nzima imepita leo sielewi. Dada akaambia sikia, pengine amepitia kwa rafiki yake anaitwa Ana, hebu kwanza ngoja nimpigie simu. Basi ikabidi apige simu dada, akauliza hello, vipi Sesi amepitia huko nyumbani kwako ikoje? Lakini mwisho wa siku jibu ni kwamba Sesi hajapitia huko kwa rafiki yake. Bwana mzee kachanganyikiwa, atafanya nini? Lakini kidogo kuna simu inaingia. Anaambia mzee, sikiliza nikwambie, wewe ndio babake Sesi, ndio? Sasa binti yako tunaye. Akasema we mpo naye, mnahitaji kitu gani? Naomba msifanye kitu chochote binti yangu, nitawapatia kila kitu ambacho tunakihitaji. Akasema sawa, sisi tunahitaji shilingi milioni 100, nje hapo tutakata kichwa cha mtoto wako. Hey. Mwamba akakata simu. Wanahitaji shilingi milioni 100 naira ili mradi waweze kumwachia binti mrembo Sesi ambaye anadharau kweli kweli. Lakini huku Sesi anaangalia namna ambavyo anaweza akafanya ili mradi aweze kujiokoa katika mazingira haya. Lakini wakati anaendelea, kuna sauti ilisikika, maana alikuwa anavunja sahani ile ili apate kitu fulani hivi cha kufungua mikono yake. Hii plani tayari imeshafeli, maana tayari wale jamaa waliweza kusikia, wanafika hapa wanataka kumpiga. Mchizi anamwambia we usije ukampiga, huyu ni mtoto wa bilionea. Kwa hivyo hapa tunatengeneza pesa ndefu kupitia yeye, kila kitu kitakuwa sawa. Jambo la msingi ni kuhakikisha ulinzi wake. Na anasema jamani, naomba mnifungulie, mimi nimechoka. Akasema we hautoki hapa. Basi mzee yuko zake hapa anawaza kweli kweli. Anasema tutafanyaje? Akasema yani nimechoka na shilingi milioni 100 ni ndefu kweli kweli, huo ni upumbavu, inabidi tutoe taarifa katika kituo cha polisi. Binti kabidi amwambie sawa, inabidi tufanye hivyo na taarifa zimeshafika, ili mradi aweze kutafutwa. Lakini leo tunamuona Peter amefika katika mazingira haya. Asema rafiki yangu, naomba niingie humo ndani, kuna vitu fulani hivi nahitaji niongee na bosi wako kama inawezekana. Binti akamwambia sikia, humo ndani haruhusiwi kuingia mtu yoyote ile bila ruhusa ya bosi. Ni katika ile nyumba ambayo bibi Sesi ametekwa. Mchizi usiku hapa kwa moyo wa upendo kabisa, bila kujali kafanyiwa mangapi, anakuja katika jengo hili hapa ili mradi aweze kumsaidia bibi Sesi. Je, atafanikiwa? Bwana, ile kugeuka anakutana na bastola hapa ya kwamba tayari na yeye ameingia katika mikono ya majambazi. Kaja kizembe, hana utaalamu sana, lakini ndio hivyo, upendo tu wa kuhitaji kumsaidia bibie. Chizi anamwambia umefuata kitu gani hapa? Anasema mimi nimekuja hapa kwa ajili ya bibi hapa, nimesikia amepata matatizo, kwa hivyo naomba mwachie, alafu babake atawapatia kile kitu ambacho mnakihitaji. Dada akawa anacheka sana, asema tukupatie mtu alafu hauna hata pesa katika mkono wako, ebu acha upumbavu, utabaki hapo hadi ambapo tutapata pesa zetu. Dada namuuliza kwa nini umehatarisha maisha yako? Akasema nimefanya hivi kwa ajili ya upendo tu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia, lakini ndio hivyo, njia ambayo nimepitia imekuwa sio sahihi, lakini lazima utatoka hapa. Dada nalia kweli kweli. Basi mchizi kabidi amkumbatie, maana binti anaogopa sana juu ya mazingira haya. Huku wanaweka mipango yao hapa, pesa ikiingia tunagawana, huyo mrembo tunamshuti, alafu kila kitu kinakuwa sawa. Ni hatari. Lakini baadaye wakawa nasikia kelele kama mtu amepata matatizo. Hapa ndani anaonekana Peter kwamba yupo katika hali mbaya ya kiafya. Wanajadiliana tufanyaje? Ikabidi mchizi aweke bastola pembeni. Hilo ndio kosa ambalo amefanya. Bwana alikula kichwa cha maana na yule dada mwenzie ambaye ni jambazi wa kike akatupwa namna hiyo. Mwisho wa siku Sesi pamoja na mchizi Peter waliweza kutoka katika mikono ya majambazi namna hii. Mwisho wa siku mlango akafunga pale. Mwamba anakuja mlangoni anajilaumu, maana alipiga kichwa. Mwisho wa siku akasahau kila kitu. Basi bibi Sesi aliweza kuokolewa na kurudi katika mikono ya babake. Bwana baba akawa anamshukuru sana mwamba Peter hapa kwa msaada ambao ameutoa. Binti naye kaambiwa atoe neno, akamwambia hebu toa neno la shukrani basi. Akasema jamani, kabla sijashukuru kwanza naomba nikiri kosa langu. Siku ile ni mimi ambaye niliweka pesa katika begi ya Peter ili mradi niweze kutengeneza mazingira afukuzwe kazi, lakini zile pesa kuiba. Chiza sasa mimi nilijua tu. Akasema ndio hivyo baba, naomba kiukweli unisamehe, nilikuwa ni mtu mbaya sana. Mwamba akasema sikia, kama umekiri kosa lako, mimi ndani ya moyo wangu sina shaka yoyote, kwa hivyo naweza nikakusamehe. Na yule binti mwingine naye ikabidi amsamehe. Akasema hapa mzee, kila kitu kiko sawa. Mzee akasema basi sawa, vizuri, kama tumesameheana, mimi kuanzia sasa nakupatia cheo cha ulinzi kwa binti yangu, na kama mmependana mnaweza mkaoana. Bwana mzee kafungua kila kitu kwamba kwa sasa mchizi kwanza anaongezewa Mshahara plus kazi nyingine kabisa ya ulinzi, lakini kama amempenda basi anaweza akamoa moja kwa moja BBSS. Bwana, movie inaishia hapa. Lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza kabisa, tuache roho mbaya kwa watu, kwa sababu hatuwezi kujua kesho yetu itakuwaje. Hii tumeiona kwa BSS. Alikuwa anafanya sana roho mbaya kwa wafanyakazi ambao wako chini yake, akidhani yeye ni binadamu ambaye hawezi akapata tatizo lolote, lakini mwisho wa siku lile tatizo ambalo amekuja kukutana nayo, aliyemsaidia ni yule yule mfanyakazi wake. Kwa hivyo tujifunze kuwapenda wale watu ambao wako chini yetu ili mradi tuweze kupata baraka zaidi. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho inakamilika, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.